Kulingana na halmashauri ya kukusanya ushuru humu nchini KRA, zaidi ya magari 100 ya kifahari yaliletwa humu nchini kinyume cha sheria, huku walioagiza wakikwepa kulipa ushuru kwa serikali. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya usalama barabarani Francis Meja, uchunguzi sasa umeanzishwa kutathmini namna magari hayo yalivyowasili humu nchini.
It's actually a problem that has been highlighted internally, which means that there are controls and there is something that must have been known that is not working. We'd rather leave to the investigators to unearth some of these challenges.
Kulingana na orodha iliyotolewa na KRA, baadhi ya magari yaliyonakiliwa katika orodha hiyo ni gari lenye nambari za usajili KCE 370T linalomilikiwa na kampuni ya kuuza magari ya Bavin Motors. Gari nambari 88 katika orodha lenye nambari ya usajili KCD 546E linalomilikiwa na kampuni ya Japan Africa Marketing. Gari lenye usajili KCE 072S, Range Rover zenye usajili KCG 865M na KCE 698V zikiwa miongoni mwa magari 124 yanayosakwa. Duru za kuaminika zilituarifu kuwa baadhi ya magari hayo yanamilikiwa na watu mashuhuri akiwemo gavana mmoja, seneta wawili, wafanyibiashara mashuhuri na msaidizi wa mbunge mmoja kutoka kaunti ya Kiambu. Uchunguzi umebaini kwamba magari haya yanauzwa katika baadhi ya maduka ya kuuza magari humu nchini. Kulingana na halmashauri ya KRA, baadhi ya magari haya huletwa humu nchini kwa madai kwamba ni ya Mkenya aliyekuwa akiishi Ulaya na amerejea nchini kama njama ya kukwepa kulipa ushuru, kwani sheria imemruhusu.
If it is our own staff, we will deal with our staffs. If it is the importers, there are mechanisms to deal with it. If they are clearing agents, I believe since we license some of these people, then we can use the power of our licenses to either deal with that problem.
Baadhi ya wafanyikazi wa KRA mjini Mombasa wanachunguzwa kwa kudaiwa kuhusika katika sakata hiyo, huku wamiliki wa magari hayo wakitarajiwa kuyawasilisha katika eneo la Nairobi Railways Club hapo kesho. Mapema mwaka huu, magari matatu aina ya Range Rover yalipatikana katika bandari ya Mombasa kwenye kasha lililodaiwa kusafirisha bidhaa za nyumba. Haya yakijiri huku maafisa wa usalama Uingereza wakichunguza visa vya wizi wa magari katika taifa lao ambazo huuzwa humu nchini. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.